Bwana, tuko Swahili Pot hapa na kama unavyoona tayari, nadhani ni kongamano ambalo limejaa watu wengi sana, mastaa ni wengi sana mastaa, na nadhani kama cameraman utakuwa unaona hapa tuko na wasanii kibao, watu ni wengi sana. Cameraman njoo, njoo cameraman, tuko na wana hapa. Ah, wanangu, inakuwaje barida? Barida safi, inakuwaje?
Oni niambie sana.
Mzima kabisa. Maisha yanaenda.
Oni vijana wangu hapa safi safi.
Oh, salimia watu mwanangu, inakuwaje?
Ah, ile mbaya.
Unasikiaje mwanangu kujipata mahali kama hapa mzee? Tupe experience ya kwako.
Nkon barida tu. Amini soja tupenda pia tukiungana. Bwana.
Unasemaje? Bujibuji unasemaje?
Tukooni, yani tuwakilisha makamanda kama kawa. Leo tuko kwa hii issue, ndio issue ya wasanii tumekutana leo ya Mombasa, tumesikia lakini bado hatujaelewa, lakini tutaelewa, ama wasemaje? Sana shamba sana mjini.
Bwana kubali. Bushi, mwanangu unajisikiaje kumingula na tuseme na large opportunity ya watu kama hapa ndani? Unajisikiaje mzee baba?
Oni vibaya sana, upendo au sio? One love.
Kesho kuna nani mmetoa netwaje ile mmetoa kama kwamba kesho mnaachia kitu. Kama unaweza kuzungumzia kidogo kuhusu siku ya kesho. Nini inadondoka kesho?
Ni mbaya, nyitegeeni au sio? Itakuwa kama surprise, msiwaze. Itakuwa kama surprise, wasiwaze, ni mbaya, wajue ni mbaya tu, au sio?
Labda ngoja nikuulize Bushi, tofauti ya ngoma ambayo mnaachia kesho na hizi zingine ni nini mzee?
Tofauti yake wataona, alafu watatijibu wenyewe tu. Asiwaze.
Watajua tofauti barida.
Federation inakuwaje? Mwamba namuuliza tofauti ya ngoma ambayo ilipita ni ambayo mnataka kuiachia kesho ni nini, anaambia watu na wenyewe. Wewe unaweza zungumziaje kwamba yani ile tofauti gani ngoma ambayo mnaachia kesho?
Tofauti, yani tofauti tuseme, si hatuwezi ongea tofauti, mashabiki ndo watasema tofauti ya ngoma iliyopita na sasa hii ni gani. Sawa, nyinyi ndo mtasema kama iko sawa ama vipi. Yani angalia, mashabiki ndo wataamua. Acha mafans waamue. Ndio.
Sawa, tukiangalia sasa hii, tuseme tangu mwanze muziki mpaka sasa hii mwanangu, hiyo progress yani kwa kanda management unaichukuliaje upande wa kama na Pedeshe?
Fresh, mimi nakuta poa tu. Yani angalia, mziki ni maisha yako bro, sawa? Alafu angalia kila msanii ana maisha yake kwenye mziki, sawa? Wewe una management poa, una management pia poa. Au ni maisha yako, wewe mwenyewe ndo unajua unaishije, au sio? Wewe mwenyewe ndo unajua unaishije na life yako. Haina haja kila mtu ajue mambo yako.
Unajua kuna labda unaona kama kuna management labda kuna pressure kwamba unapangiwa kila kitu, si upande wako.
Pressure, hamna pressure, sawa? Alafu watu wasichokijua nini ajua. Watu waseme, acha waseme sisi tuko under management, na wajue sisi tuko under management ni poa, sawa? Lakini wasichokijua ni kwamba kubwa ni kaka yetu mkubwa, sawa? Wala sio maneja wetu, ni kaka yetu mkubwa, sawa? Yeye ndo kiongozi wetu tuseme kiufupi. Na sio kwamba wanavyosema sijui nini. Management poa, ni mimi nakuta ni poa pia.
Fresh sana yani.
Barida tu ile mbaya, nakuta flex vizuri yani, mbona maisha yanaenda fresh.
Kuna wengine wanasema labda ati
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna vitu ukiwa msanii wewe mwenyewe huwezi vifanya vitu kibao, huwezi enda studio rekodi ngoma, wewe ndo uachilie ngoma utachizika. Inahitajika vitu vingine unapata msaidizi anakusaidia, au sio? Bila management vitu hivyo utasaidiwa na nani? Kuna shooting fulani Jumamosi unafaa kupangilia utaratibu. Wewe una utaratibu mpaka upange nguo, upange kila kitu wewe. Haiwezekani bro, hakuna mahali utaenda, sikufichi. Ndio.
unajua kwa nini unasema hivyo? Kuna watu wanadhani labda management zinasema ati zina wanyonyaji, sio wanadhulumu, sio wanawaonea. Sio inakaaje upande wenu? Brown inakuwa unazungumziaje?
Kivipi hiyo?
Kuna watu wanasema ati kuna yani ile kwamba mnadhulumiwa ama kuna unyonyaji, pesa zikitoka labda hamzipati fully, vitu kama hizo. Hiyo mnaongeaje?
Vitu vipi hivyo? Hivyo sere nkona aminia unyonyaji yani azin kupigwa mavumba kupigwa hela.
Bro niko on, bro niko ile kwamba labda pesa ikitoka vitu kama hizo.
Uongo. Sijaisikia wala sijaiona hata sijaifanyia kitu kama hicho. Bwana.
Huku nchi mazingira ambayo yametengenezwa ni kwamba makamanda hawako vizuri na mtalibani halisi. Ile kishabiki. Na hiyo imetengenezwa kwamba nyinyi mna beef na mtalibani. Sijui kama inakaaje upande wenu.
Angalia wewe kama msanii, kama una bifu na sisi, ingia studio rekodi ngoma tudisi. Alafu senye tutaamua tukujibu, tukuweke juu ama tuachane naye tuendelee na issue zingine.
Hakuna cha bifu wala nini. Kama una bifu ajisikia uweke bifu na sisi, eka bifu. Lakini sisi tunapiga kazi yetu. Sisi tunafanya kilichotuleta bro, au sio?
Kesho kulipwa kitu kesho.
Kesho angalia. Ba. Bas.
Bwana sasa alikuwa ni makamanda na tamaliza nao tayari. Unajua kesho ni wazimu sana. So watu ni kibao, njoo njoo cameraman. Njoo njoo cameraman inakuwa kubwa yako wako wapi? Kubwa kwako. Ngoja ngoja ngoja. Mzee baba tuko na Eko hapa. Eko inakuwaje? Oya, Eko inakuwaje?
Shwari.
Sasa mimi nimekuwa mfupi ghafla mbona? Acha nipande juu. Nimekuwa mfupi ghafla sana.
Hiyo ya kuibia.
Ngoja, hii ni ya kuibia inakuwaje kaka?
Safi.
Maisha yanaenda.
Kama unavyoona.
Bwana.
So naona soha.
Unajisikiaje mwanangu kupatana na bosi wako wa zamani wewe? Bado umemsalimia kweli?
Vizuri, mbona simsalimii?
Sio bwana.
Ama wewe ulisikia tuna bifu?
Ah, no, sijasema mna bifu. Nimesema tu umejisikiaje kuongea na bosi wako wa zamani?
Ah, sasa nimesikia fiti kwa sababu ni bro yule.
Eh?
Mbali na ubosi, nyinyi kwenu mlikuwa mnasema ubosi, lakini mimi na yeye ni bro.
Bwana.
Kwanza hata tulikuwa tufananishwa.
Au sio?
Kabisa.
Yaani wewe na yeye mmefanana.
Mimi na yeye ni mabro.
Au sio bwana? Kuna uwezekano labda pia kufanya ngoma ndani ya Kubwa Studios tena ama maybe kuna mipango yote tayari iko. Tangu toka.
Uwezekano upo, ni mimi mwenyewe tu, lakini uwezekano upo. Yaani Kubwa Studio mimi naweza enda anytime.
Bwana.
Sema tu nimeshamisha kibao, lakini Kubwa Studio anytime. Sijafukuzwa Kubwa.
Iko vizuri.
Labda wewe hujaniona.
Ah, sijasema umefukuzwa moja kwa okay.
Haya basi.
Lalama za ambazo ziko mtandaoni hizi sasa ni comments za mashabiki. Wanasema kwamba Eko tangu atoke Kubwa Studios kuna venye ameshuka kimpango, kuna venye vitu vingine havifanyi. So hatujui kama upande, najua hizo comments umeziona na sijui kama unazizungumziaje.
Kiupande wangu unajua kila mtu anaongea anachokiona ama anachojua. Lakini kiupande wangu mimi najiangaliaga mimi mwenyewe. Je, mimi mwenyewe niko sawa ama siko sawa? Lakini kwa kuwa mimi niko sawa, mimi sina shida. Na kwa mashabiki zangu, mwenye ambaye ni shabiki yangu, yeye anajua na anaenjoy muziki tu, muziki wenye ambao unatokaga. Hivyo tu.
Lakini maybe utofauti gani ambao unaona sasa hii Eko wa management na Eko ambaye sasa yuko kama yeye, utofauti gani unaona?
Ya utofauti huko kwa sababu siku hizi kwanza nimenyamaza sana, kuna vitu fulani ambao na focus navyo zaidi. Shaona kushinda mziki. Kuna vitu ambavyo navipigania sana. So kuna utofauti wenye ambao kuna watu walikuwa wakiona labda Eko sijui wamemwona wapi, labda wamemwona wapi. Siku hizi hawamuoni. Shaona? Lakini wasiwaze, kuna vitu vyangu mimi mwenyewe naviweka sawa kwa sababu ni lazima maisha yangu mimi yawe fiti. Mbali na music lazima kuwe kuna vitu vingine vya kufanya. Ile time nilikuwa niko kwenye music tu, wakiniona niko kwenye music tu. But now lazima nifanye vitu zangu kwanza zenye ambazo zinaninufaisha mimi mwenyewe kabisa. Kwa sababu unajua sio kila mwenye ambaye anaongea au wote wanaongea. Kuna mtu labda ya kutumia tenga labda kwa wiki moja, ama kuna mtu labda baada ya siku 8 anakutumia. Hakuna.
Sawa, bwana, sawa sawa, samahani sana. Samahani.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.